Mapenzi yamekuwa mateso, baba mwenye nyumba na haso, lini atapata suluhisho na yeye awe mwenye furaha. Binadamu, binadamu, mbona mnaloza korosho? Oh.
Ulimwengu, ulimwengu Bwana, ulimwengu una tabu sana.
Karibu tupo.
Asante.
Twende ndani.
Mzee hayumo.
Hayupo, hata usiogope. Karibu wewe pita.
Twende.
Aya.
Hodi.
Karibu pita. Kaa hapo.
Asante.
Hata usiogope, wewe kaa tu.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. Za siku.
Salama. Umesema huyu mzee hayupo?
Usijali, hayupo.
Sawa.
Ehe. Mwanao mzima.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Sikuwa nimekusudia kweli mume wangu, naomba unisamehe.
Kautupa. Huyu ndo mjomba wako, hapa ndo nyumbani kwa mjomba wako. Na huyu aliyoko mbele yako ndo shangazi yako, si ndio? Bwana, mimi niwaache kidogo. Bwana dalali, kabegi kamzigo ka mjomba wako.
Shika begi, shika begi.
Mimi niwaache kidogo bwana dalali. Kautupa. Tazidi kuonana ndugu.
Hebu twende ndani ukanieleza vizuri. Ulichokifanya. Twende ndani.
Sema kweli dadangu, mwanangu ni mzima. Ila sasa inafikia kipindi mpaka nashindwa kujielewa mimi mwenyewe. Yaani najikuta yani matatizo yale magumu magumu yote yananiandama mimi. Ila sasa dadangu, naomba samahani kwa sababu nimekuja tena hapa kwako na shida tena nyingine ambayo na imani unaweza ukanisaidia. Kwa sababu mimi unajua mimi nilikwambia nina mke. Na yule mke wangu kwa kweli tulishinda naye kidogo, nikajikuta nimefanya jambo ambalo nikamgusa tu, yani ile kumgusa tu dadangu nikajikuta amedondoka chini na akazimia.
Wewe. Yaani kumgusa tu mtu kidogo azimie au ulimpiga sana?
Hapana.
Kwani alikukosea nini?
Unajua mwanamke, mimi yule mwanamke nimekaa naye, lakini sasa kila siku mwanamke yani hanielewi. Inafika kipindi mwanamke
Haya, tuachane na hayo. Sasa hivi uko wapi?
dadangu kuja kufikia mwishowe mpaka kuja kufika hapa kwako, kweli yule mwanamke yuko hospitali na amelazwa. Na kibaya zaidi tena nimehitajika nipeleke pesa ndo atibiwe, nadaiwa 370,000. Sasa samahani, ndio maana nikaamua nije kwako wewe kama dadangu, naomba uje unisaidie hata kama kwa kukopa, naomba nikopeshe dadangu hiyo pesa kusudi ikamsaidie mke wangu.
Shimtai! Unajiangusha eti? Kumbe una kiburi kabisa. Wewe Shimtai! Shimtai mimi muue hapa hapa uwanjani kwenu. Hawezi kuniaibisha mtaani, mimi nifue. Kisa huyu. Mnanipa mizigo.
Shintai, shika begi lake. Mama, nasemaje? Shintai, hili swala limeshakuwa ni lingine. Mimi nifue taratibu.
Taratibu. Taratibu.
Haya, tutajuana.
Shemeji nyanyuka.
Tunajuana.
Unajua unanifurahisha. Yaani nikupatie 370,000. Unaitoa wapi? Huna kazi, huna mwelekeo. Ay, au ndo kuja kuanza kukabana mashati barabarani.
Dada yangu, ninakuomba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mimi ni mwanaume, tapambana hata kwenye vibarua, lakini kusudi kulipe sina jinsi.
Haya, sikia, hamna njia mbadala ya kuishi na huyo mke wako.
Dada, njia gani nyingine ya kuishi na mwanamke?
Haya, utaishi maisha haya ya kombomba mpaka lini mkoloni? Sikiliza sasa nikwambie, mimi kule mjini siku ya kwanza nilipokutania kwenye lile duka ulilonikuta ni duka la babangu mimi, walinipatia ulisi babangu na mamangu. Itabidi yule kijana niliokuwa nakaa naye pale dukani kuna dharura amepata. Unaonaje nikikupatia ukaenda kusimamia wewe pale ukawa msimamizi? Sikutenganishi na mke wako, ila nataka tu ukasimamie ili uweze kukidhi mahitaji yako.
Yaani mimi niende Dar es Salaam pale nikasimamia duka lako
Pale uliponikuta mwanzo.
ni sawa, lakini nitaka kuuliza tu kwamba kwa naenda kusimamia kule unakuwa unanipa hela na mimi naweza kuleta matumizi
Yaani wewe usijali kuhusu pesa, mimi kila baada ya wiki moja nitakuwa nakupatia 150,000, alafu hizi siku zingine nitakuwa nakubalansia hata 10,000 10,000, ili ukidhi mahitaji yako na nyumbani kwako, maana Dar es Salaam ni pagumu sana kakaangu.
Dadangu, mimi nashukuru sana tena, kushukuru sana tena, ukinifanyia hivyo na imani hata familia yangu itaishi vizuri, kwa sababu mtoto wangu mimi na shida ni
Usijali. Hapo na simu set.
Shemeji nyanyuka.
Tunajuana.
Tulia, Mudi tulia.
Nilikuwa napasha. Chukueni kila wewe, kama kuna kitu cha sababu kwenye begi sema.
Wewe
Ah, ngoja.
kuwa mpole, kuwa mpole. Nini shida?
Shida najua, muulize.
Shemeji, kuna nini shemeji?
Mwanamke si ni mwanamke gani? Mzee nifue. Eti shemeji, wewe unaweza kufua ndani mzee yupo. Mimi nifue, nipike. Wewe kuweza? Wewe kuweza?
Sasa nini shida? Kufua.
Shida zilizo mtaani.
Sikiliza bwana Mudi, sawa? Lakini wewe mwenyewe uniambia kwamba umependa tabia za mke wangu.
Tabia wapi mimi sijui.
Nilikwambia kuwa kwamba hata dada yake ana tabia nzuri.
Ah, wewe uongo.
Mbona shemeji yangu sijawahi kuona mambo kama hayo?
Uongo, uongo. Huyu mwanamke ni shida tena. Tena huyu kivyo vyote mimi najua kivyo vyote.
Naomba tuheshimiane. Sasa sikiliza. Sawa, kuwa mpole. Wakati tunakuozesha huyu mwanamke umeondoka naye salama kabisa. Lakini sasa hivi unataka kuanza kuleta masuala kujipandia nyumbani kwangu, unipande kichwa.
Kwa hiyo Shintai unanifokea.
Hapa ni kwangu.
Mwanamke anikosea, unanikosea.
Hapa ni kwangu. Unaponiletea habari za kuniambia kwamba umpige shemeji yangu mbele yangu.
Nampiga mbele yako naona kupiga. Jichanganye. Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Sikiliza bwana Mudi, sawa?
Unasemaje?
Naomba tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu, lakini naona unapoelekea nataka kunikosea.
Haya, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Nakwambiaje? Sitaki. Hili baraa sitaki tena lirudi kwangu.
Haya basi sawa.
Unaona sasa wale wanawake. Anataka mke wako tena anipige.
Wewe sikiliza. Sikiliza, akupige nini wewe ondoka.
Sasa ngoja.
Naomba ondoke. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona hata mahaba niliyokuwa namfanyia mke wangu. Leo hii unakuja kuniambia hivyo, nimemtoa wapi?
Nipike.
Wewe wakati unaenda kumtoa ulimtoa wapi?
Nipike mimi ni sheria.
Samahani, samahani, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Ondoka, shemeji, ondoka.
Ondoka basi, si umeshamfikisha?
Sasa ili swala umeliingilia.
Ondoka.
Mimi naleta kesi, kabla uamue kesi unanifukuza wewe na mke wako.
Kwa hiyo ulitaka?
Kwa mume wangu na
Unanifokea.
Sikiliza.
Mke wangu amenikosea, itakiwa utusuluhishe au nikueleweshe.
Sikiliza, naomba unielewe. Naomba uondoke. Ungeenda kwa kaka yake, sio hapa kwangu.
Ananichukua mke wako na wewe.
Ondoka tafadhali, ondoka.
Hayo
Ngoja niangalie hapa hela nikupostie kama hilo salio lililoniambia litakuwemo.
sawa.
Jina linakuja mkoloni.
Nimesajili kwa jina hilo hilo, namba yangu ya NIDA hii.
Okay, sawa, unaonekana wewe ni mkoloni sana, maana hadi umempiga mke wako hadi ameenda kulazwa.
Hamna, yani sio hivyo dadangu.
Hui, nimekutumia hapo, nahisi nikutumie 450,000. Okay, sawa, imeshafika.
Hii hapa nimeiona.
Aya, poa, karibu. Pia unatumia kinywaji gani nikuletee?
Kinywaji dadangu sio na shida, kinywaji wala sio shida sana. Mimi nilikuwa nafikiri wahi kwanza kule hospitalini.
Msubiri kwanza. Hivi wewe na mzee Mwarubandu mna ugomvi gani? Mbona sielewi? Yaani unamuogopa sana.
Unajua dadangu, nikwambie kitu kimoja.
Hizi nyumba za matajiri, kwanza mimi leo kuja kufika humu ni kwa ajili yako wewe dada, kwa sababu tumejuana. Lakini kiukweli kabisa kuja kukanyaga mimi kwenye nyumba siwezi kama usingekuwa wewe,
Kwa nini? Sasa hiyo sababu ndo nayoitaka mimi.
kwa sababu unajikuta hii nyumba huwezi kujua ilivyojenngwa. Kwa sababu yule mzee sisi tunamjua hapa kijijini, mara alikuwa anauza vyombo, mara alikuwa mvuvi. Sasa cha ajabu kashangaa hapa nyumba imejengwa hapa haraka, akajiuliza kwa vipi? Sasa yaani sisi tulikuwa tunamuona mzee mara hapa kijijini, mara anakuwa mvuvi, mara anakuwa anauza vyombo hapo nani hapo sokoni. Sikujua kwamba vipi kwamba mzee kapata wapi hizi hela za kujenga nyumba kama hii haraka haraka. Sasa ukileta wapi?
Okay, sawa, maana tunakuelekea. Poa, twende nikusome.
Asante.
Ondoka Mudi bwana, hapa ni nyumbani kwangu bwana.
Unanifukuza.
Naomba uondoke. Ondoka.
Shintai.
Tuelewane, mbona uelewi?
Ile nyumba nikichukua hela sikupi share.
Ondoka bwana. Kwa mwenyewe.
Au vipi?
Chukua hizo hela.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Nasemaje tufute undugu?
Futa.
Tufute.
Tumemaliza.
Haya.
Na kuanzia leo tusifahamiane kabisa.
Usinijue.
Sawa, tumekubali.
Usinitafute.
Na
Namba futa shemeji. Namba yangu mfute.
Masala ya shemeji, masala ya shemeji achana nayo. Yule sio shemeji yako basi ondoka. Ondoka.
Hata hivyo na bahati.
Ondoka bwana.
Ningemuua.
Shemeji, hebu ingia ndani. Ingia ndani shemeji.
Hii dunia mama inanichanganya, ungekuwepo mama mimi ningefaidi sana.
Na mwanangu,
Mimi nimekuita hapa lakini samahani.
bila samani mwanangu.
Kuna kitu nataka nikuelezee. Mimi toka nimefika hapa Mafinga, kuna kijana mmoja nimemwona ni mstaarabu sana hapa Mafinga, hivyo nimempenda.
Sema mwanangu. Kijana gani huyo hapo Mafinga yule mstaarabu kama huyo naye?
Yaani ni kijana fulani hivi mmoja mstaarabu, yani baba, yani ghafla tu nimejikuta nimetokea kumpenda, ila nahitaji kuolewa naye. Kijana mwenyewe anaitwa sijui nani, aliniambia anaitwa kitu kama vile Mkoloni.
Mkoloni.
Ndio baba,
Mkoloni huyo unayemfahamu mimi?
huyo huyo baba.
Sana mke.
Najua ana mke, ila mimi baba, huyo ndo mwanaume nilompenda na ndo mwanaume aliyo ndani ya moyo wangu. Hivyo nahitaji hata kama nikiwa mke wa pili, mimi nahitaji tu nipatanishe naye ili anioe.
Wazazi wako Dar es Salaam washawaambia kwamba unataka kuolewa na huyo mkoloni.
Sasa baba, mimi nitaanzaje kuambia baba kwamba hivi nimeshapata mtu anataka kunioa na bado sijaongea naye yule mkoloni nikamwelezea hisia zangu na kufikisha wewe kama baba yangu, maana wewe ni rafiki mkubwa sana baba yangu. Kila kitu mimi naona kama vile wewe ndo babangu, tena ni zaidi ya baba. Mimi baba, naomba niwe na mkoloni, mimi nitakupatia pesa yote utakayoniambia baba, ili tu niwe na mkoloni.
Nikutoe wasiwasi. Huyo mkoloni unayemsema ni mwanangu wa kuzaa mimi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante mganga.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu. Karibu keti.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante mganga.
Karibu.
Mganga,
Ndio nakusikiliza.
mi hapa nilipo nina matatizo na nimekuja hapa nimeelekezwa, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Mi na mdogo wangu ameolewa.
Ngoja kwanza. Tunaweza tukaendelea.
Na mdogo wangu ameolewa, lakini sasa mi naumia sana, maana yeye ameolewa ameniacha mi nyumbani. Kwa hiyo mi nataka uwavunjie mji ili mi niolewe na mume wake, maana nampenda sana mume wake.
Wewe unahitaji mume wake.
Ndiyo, nitakulipa gharama yoyote ile utakayotaka.
Usijali dada, usijali kabisa. Mimi ndiye mganga Chungu Lukoba. Hilo limekwisha dada.
Nitashukuru sana.
Sasa baba, kama ni mwanao inakuwaje anakuogopa hivyo?
Na mwanangu,
Yaani maana anakujaga hapa, yaani hataki hata wewe umuone. Yaani anakuogopa sana. Kisa ni nini babangu? Yaani hata hataki umuone, hata kukanyaga hapa. Ashakanyaga, yaani hataki kabisa yaani hata kukuweka kwenye sura yake.
subiri kutoa wasiwasi mwanangu.
Ndio baba.
Huyo mkoloni alipandikizwa kwa maneno machafu na bibi yake, kisa kufariki mama yake mzazi, ni kama mimi ndiye nimemuua,
Tena
wakati sivyo kabisa.
ilikuwaje lakini baba, au kweli wewe ndio ulimuua?
Si kweli mwanangu,
Ila ukweli ni upi?
huo ni uzushi wa bibi yake kumpotosha mkoloni kwamba mimi nimemuua mama yake. Naomba nielewe mwanangu, mama yake alifariki wakati anaenda kujifungua huyo mkoloni, hospitali ilikuwa mbali, tukachelewa kufika, ikabidi ajifungulie njiani. Muda huo nimeenda kumtafutia maji ya kunywa huyo marehemu mama yake.
Ikaweje?
Alipojifungua akatoka na damu nyingi, akafariki huyo mama yake na mkoloni. Mkoloni mwenyewe pona pona yake, wale wapita njia wamemkuta amejifungua mama yake na kafariki, wakamfunga kwenye mfuko wa lambo, ndio pona pona yake, yani ndio unavyomwona hivyo. Nilipompeleka nyumbani kwa bibi yake, bibi yake akasema nimemulia mwanae, akanyana mkoloni. Ndio maana mkoloni mama akakulia kwa bibi yake.
Sawa baba, yote tuachane nayo. Mimi naomba unisaidie niwe mke wa mkoloni.
Umeona hii?
Ndiyo mganga.
Ngoja nikuoneshe. Hii kuna mimi ndiye mganga Chungu Lukoba. Sishindwaje na kitu hata mara moja. Chukua hii,
Ndiyo.
vipeleke nyumbani.
Ndiyo.
Ndivyo vitakavyofanya kazi ya kuwatenganisha dada yako na shemeji yako.
Sawa mganga.
Unanielewa?
Shingapi?
Ngoja kwanza, tulia. Umeiona hii?
Ndiyo.
Hii hakikisha unaweka sehemu ambapo mtu yoyote hawezi kugusa. Yaani haitakiwi kutikiswa na mtu yoyote wala kusumbuliwa na mtu yoyote. Endapo itakapoguswa hii, wewe utakuwa chini.
Mapenzi yamekuwa mateso, baba mwenye nyumba na haso, lini atapata suluhisho? Na yeye awe mwenye furaha. Binadamu, binadamu, mbona mnaloza